Hawajui maana ya elimu walionayo. Na miongoni mwao kuna wazazi ambao ndo waliowarithisha watoto wao ujinga. Wazazi ambao waliwapa watoto wao elimu kutokana na matakwa ya nafsi zao, kutokana na mahitaji ya wao wenyewe, vile ambavyo wanaweza kwenda kuiendea dunia. Hili ni kundi la watoto na wazazi wajinga. Kama ulimpa mwanao formula ya maisha, ukamwambia soma uwe engineer, soma uwe mwalimu, soma uwe mhandisi, soma uwe pilot, soma uwe mwanajeshi, kuna makosa makubwa unayafanya katika maisha ya mwanao. Wazazi hapa tusikilizane kwa umakini. Kuna makosa makubwa ambayo wazazi wanayafanya katika kuwaandaa watoto kuyaendea maisha upande wa elimu. Kwa kawaida akili ya kila mwanadamu ina kile ambacho inatamani. Kama akili ya kila mwanadamu ina kile ambacho inatamani, basi watoto wana nafasi ya kupewa kusema yale ambayo wanatamani kuyafanya. Kisha jukumu lako wewe kama mzazi, unapaswa kuhakikisha kile anachotamani kukifanya mwanao kama hobi yake au kama utambuzi ambao unatoka ndani ya nafsi yake ni chenye kufuata misingi ya Mola wake. Una jukumu kubwa la kuhakikisha unasimamia mahitaji ya nafsi ya mwanao. Asikwambie mwanao anataka kuwa mdangaji ukasema basi ni bora kwa sababu mwanangu amesema ndio kitu kilicho ndani ya nafsi yake. Asikwambie mwanao anataka kuanzisha michezo ama kampuni za betting ama kamari, gambling na michezo kama hiyo, riba, rushwa, wizi, ujambazi, ukaona kwa sababu nafsi ya mwanawe inataka na kuna opportunity kubwa ya kupata pesa na maisha mazuri, ukawa mzazi ni mwenye kumsapoti. Unamwangamiza mwanao, unaiangamiza nafsi yako na unaupoteza Uislamu na thamani yake. Upo umuhimu mkubwa wa kutafuta elimu. Lakini ni elimu ipi ambayo mzazi mwanao anaitaka? Lakini hata wewe pia kama Muislamu, una elimu gani ambayo inakuwezesha kumtambua Mola wako na kuyaendesha maisha yako? Niwe muwazi ndugu zangu Waislamu, wallahi naumizwa sana. Naumizwa sana na kuona kundi kubwa la Waislamu wanapotea kwa sababu ya ujinga wa kukosa elimu. Naumizwa sana na maisha ya Waislamu ambao maisha yao yanaendeshwa na Westerners. Naumizwa sana na maisha ya Waislamu ambao maisha yao hayaendi mpaka mzungu ampangie cha kufanya, mpaka Mgiriki ampangie cha kufanya, mpaka Mwisraeli ampangie cha kufanya, mpaka mpaka upangiwe. Kwa nini mpaka upangiwe? Wewe kama Muislamu una muongozo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea katika maisha yako. Ni vigumu, tunafahamu, ni vigumu kusimamia kila kitu katika dunia ya leo na kuhakikisha unafanya kila kitu katika misingi. Lakini zipo sababu za makusudi ambazo Muislamu unapaswa kuziweka. Kuwa na misimamo. Weka misimamo katika maisha yako. Kuwa na misimamo juu ya yale maisha yako ambayo wewe unayataka kwa kufuata taratibu za Mola wako. Usiwe mtu ambaye kama kipofu unayeongozwa ongozwa, utaingizwa shimoni bila ya kujijua. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzie hawana mwisho, bali ni ndani ya shimo. Asilimia kubwa yanayowaongoza ama wale ambao wameshika usukani leo hii katika dunia na kuiongoza dunia, wallahi ni vipofu. Na ni vipofu wa kujitakia wenyewe, kwa sababu waliona haki na wakaikataa.
Ni kina nani hawa watu ambao vipofu baadhi yetu Waislamu wanakuwa ni wenye kuwafuata na wao wanakuwa ni vipofu kama wao? Ni wale ambao leo hii wametuletea social media, miongoni mwao wakatudanganya kuwa hizi social media ni sehemu ya kwenda kutangaza urembo na kujiweka uchi. Ni wale ambao leo hii wametuletea staili ya maisha ya kutuaminisha kuwa kuzaliana mmoja mmoja ndio dili katika dunia, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshasema zalianeni ili muuzidishe Uislamu na mueneze utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii kwa sababu Waislamu tumegubikwa na gubi la ujinga, tunafuata maisha ambayo tunapangiwa na watu ambao wanaipinga Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume. Kwa kukosa kwetu elimu tunakwenda kuyafuata maisha ambayo tunapangiwa na majahilia. Lakini hata wao majahilia ambao wanayaongoza maisha yetu wanatuamrisha tuyafanye yanayotaka wao, na sisi tunakuwa wapuuzi wa kuyafuata, na wao wanamfuata sheitani. Sheitani ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema tusimfuate kwa sababu yeye ni adui aliye wazi. Jiulize swali ewe Muislamu, kama sheitani ameweza kumkana Adamu mbele ya Mwenyezi Mungu na akala kiapo kwamba hatomfuata na ana uhakika wa kumpoteza, na akayaomba maisha ya milele mbele za Mwenyezi Mungu, akaahidi atampoteza na ataishi maisha yote kumpoteza mwanadamu, wewe unamfanya sheitani rafiki yako, una akili sawa sawa? Kuna watu miongoni mwetu wana elimu, kuna watu miongoni mwetu wana ujuzi kupitia maisha haya haya ambayo tunayo sisi leo hii. Wallahi kuna watu wanazichuma pepo kupitia social medias. Kupitia maisha haya haya ambayo tunayo sisi leo hii, kuna watu wanazichuma pepo na kujitengenezea mazingira mazuri wakikutana na Mola wao kupitia darasa za Instagram, darasa za WhatsApp, darasa za TikTok, katika ulimwengu huu ambao wewe unaishi. Lakini kwa sababu wewe hukutaka kutafuta elimu na hujui thamani ya kutafuta elimu, unakwenda kutumia social media hizo hizo ambazo ndugu zako Waislamu wanafundishwa elimu ya kumjua Mola wao, wewe unazitumia kwenda kufundisha vitu ambavyo vinampinga Mola wako. Nyote ni mashahidi hapa. Ni mara ngapi leo hii miongoni mwenu waliopitia WhatsApp, waliopitia Instagram, waliopitia TikTok, wakascroll wakakosa video hata mbili ama tatu zinazoonyesha kumsupport sheitani? Ni wangapi? Na ni wangapi leo hii ambao wamepitia katika mitandao hiyo hiyo wakakutana na video ambazo zinapitisha ukumbusho wa Mwenyezi Mungu na wakapuuzia ukumbusho wa Mola wao? Lakini wanayafanya haya kwa sababu ya kutokutaka kutafuta elimu. Wamekubali maisha yao yawe ni yenye kuongozwa na Westerners, maisha yao yawe ni yenye kupelekwa pelekwa na Westerners. Ni wangapi miongoni mwetu? Kuna watu wanapitia hasara kubwa. Kuna kundi kubwa la Waislamu wallahi linapotea. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tutumie akili na elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Kama kuna watu katika ulimwengu huu wangejua thamani ya dini yao, wangejua thamani ya muumba wao, wangejua thamani ya wale walioletwa kwao kama mitume, basi wasingekuwa ni wenye kufanya dhambi, wasingekuwa wajinga, wasingekuwa wapuuzi wa kuendeshwa kimaisha. Hakuna kundi la watu kama Waislamu. Ni aibu leo hii kumkuta binti wa Kiislamu anadhalilishwa, lakini anatengenezewa platform ambayo Kupitia ujinga alionao anajidhalilisha mwenyewe. Ni aibu leo hii kukuta kijana wa Kiislamu anatumiwa platform ambazo pengine kama angekuwa na elimu ama angejua maana ya matumizi ya hizo platform, angezichuma pepo na kuiandaa jamii inayomzunguka kuwa jamii bora. Basi ni vijana wa kiume. Kuna wakati tunaweza kuwalaumu Westerners, lakini kuna wakati tuzilaumu nafsi zetu pia. Kuna wakati Waislamu tuzilaumu nafsi zetu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, yoyote mwenye kuacha ukumbusho wangu basi maisha yake yatakuwa ya dhiki. Kwa hivyo, kwa sababu wewe Muislamu unamtambua Mola na unajua sababu ya kuletwa katika ulimwengu huu sio nyingine bali ni kwenda kumwabudia Mola wako, umeamua kuacha utaratibu ulioletewa hapa duniani, unafuata utaratibu mwingine. Ndio maana leo hii wimbi la Waislamu kubwa linapotea. Ni aibu, ni aibu Waislamu. Mna kitabu ambacho kinaeleza ukweli wote. Nyinyi Waislamu ndio wenye kitabu ambacho kinaongea ukweli, ni wenye kitabu ambacho kinasema ukweli. Na kwa sababu kitabu chenu ndio kinachosema ukweli, mnawekwa mbali na kitabu chenu. Wapo Waislamu wanaweza kuamka asubuhi mpaka jioni, wallahi hata aya moja ya Qur'ani hajasoma. Mwingine akikutana nayo hata kwenye social media anakimbia kuiscroll kwenda mbali, asione kabisa. Ni aibu, aibu kubwa Muislamu unashindwa kumsomea Mtume Muhammad walau aya moja. Lakini ameshasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipite kwa siku yoyote kwa Muislamu, isiishe siku Muislamu hujanisomea walau aya moja. Watu wamepata tabu na hii elimu mpaka leo hii na kufikia wewe. Watu wameteseka, watu wamenyanyasika. Ukisoma katika historia na tarehe, watu wameishi maisha magumu. Watu wametoa mali zao, watu wameweka roho zao rehani kwa sababu ya wewe leo hii ukufikie Uislamu. Lakini wewe leo hii unatumia nafasi ulionayo katika kufanya mambo ya kijinga. Hutaki kutafuta elimu, hutaki kusoma, kusoma hutaki. Ukielekezwa basi njoo tukufundishe, hutaki. Unaitwa kwenye mihadhara na hadhara ambazo zinaongelea masuala ya elimu, hutaki. Bado maisha yako yakiwa ni yenye dhiki, unamlaumu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unaitwa katika hadhara ambazo zinaweza kukusaidia kukombat maisha magumu ambayo yanakusumbua, hali ngumu ya maisha ulionayo, ugumu wa uchumi ulionao. Katika Qur'ani ndiyo kuna aya na sura ambazo zinaweza kuwa ponyo katika maisha yako. Una maradhi, Allah ametuambia Qur'ani ndiyo ponyo. Allah ametuambia tayari Qur'ani ndio ponyo. Lakini wewe kama Muislamu hutaki kuisoma Qur'ani, hutaki kujifunza Qur'ani, hutaki kumjua Mola wako, unapona vipi? Ndio maana kundi kubwa la Waislamu maisha yao yanaendeshwa na waganga na wachawi. Na asikudanganye mtu, asikwambie mtu yoyote, asikwambie mtu yoyote ndugu yangu Muislamu. Kama kuna kitabu kikitumika kuroga Uislamu, una kitabu kinaitwa Qur'ani, ni hatari. Qur'ani ikiamua watu wakiamua kuikalia chini, wakaamua kufanya jambo, Qur'ani inafanya maajabu makubwa, iwe kwenye maradhi, isiwe kwenye maradhi. Lakini kwa sababu wewe Muislamu hutaki kusoma na hutaki kuijua Qur'ani, kila siku unaumwa, kila siku unasumbuliwa na maradhi, na Allah anakuacha uendelee kusumbuliwa na maradhi kwa sababu ndio maisha uliyoyachagua. Wazazi, nawaomba sana wazazi wangu, nawaomba sana wazazi wangu, muende mkawasimamie vijana wenzangu katika masuala ya elimu. Lau kama akikataa mtu mkubwa mwenye akili yake, basi akatae kwa matakwa yake binafsi. Lakini hawa watoto wadogo kuna umuhimu mkubwa wa kuwafundisha. Kuna umuhimu mkubwa wa kuwafundisha kumjua Mola wao.
Lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuwapa elimu ya secular ambayo itakuwa ni msaada katika maisha yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anasimulia Abu Huraira katika Sahihi Muslim hadithi ya 2696 kama sijakosea. Anasema yeyote miongoni mwetu atakayetoka kwenda kuitafuta elimu ama atatoka katika njia ya kwenda kutafuta elimu, Allah subhanahu wa ta'ala umrahisishia njia ya peponi. Yeyote miongoni mwetu atakayefanya jihadi ya kwenda kutafuta elimu, iwe kwa maisha ya raha ama ya shida, Allah subhanahu wa ta'ala naye atamfanyia wepesi katika njia ya janna. Allahumma amina. Kuna umuhimu mkubwa wa watoto kuwasomesha. Japokuwa leo hii elimu yetu imefinywa sana. Sistimu yetu ya elimu imefanywa kuwa ngumu, tofauti na vile ambavyo tunaijua. Nasema haya nikiwa kama mwanafunzi ambaye nilisoma na bado naendelea kusoma. Kuna wimbi kubwa, na hili liende kwa viongozi wa serikali, liende kwa watumishi wa umma ambao wanasimamia taasisi za elimu. Mfumo wetu wa elimu unayatengeneza mazingira magumu sana kwa vijana wa Tanzania. Mfumo wetu wa elimu unatengeneza mazingira magumu kwa wazazi wa Kitanzania. Wakati tunatoka Singida mjini tunakuja huku Ilongero, kuna watoto wanatembea zaidi ya kilomita 2 mpaka 3 kuja kutafuta elimu. Wengine ni mabinti wadogo wanapitia hali ngumu humu mitaani na mabarabarani wakiwa wanaenda kutafuta elimu. Tukiwa njiani jana, tunarejea nyumbani kutoka hapa, tulikutana na kijana akiwa amesimama na baiskeli njiani, amemsimamisha binti wa watu kipindi cha giza. Ni mazingira magumu sana kwa mabinti, wanapitia hali ngumu sana katika masuala ya elimu. Hili liende kwa viongozi wa serikali, lakini pia wale ambao wanasimamia ustawi wa jamii, wale ambao wanasema wao ni wasimamiaji wa ustawi wa jamii. Huu ni ujumbe wenu, muende mkausimamie. Mabinti wanapitia hali ngumu sana katika jamii. Watoto wa kike mazingira yao ya usomaji ni magumu, wanatembea umbali mrefu, na hali ngumu ya maisha iliyo katika nchi yetu, wengi wao wanalazimika kubeba mimba za utotoni, wengi wao wanalazimika kupata maradhi, wengi wao wanalazimika kupata shida na kupitia mitihani tofauti tofauti ya maisha. Just imagine mtoto wa form 1, mtoto wa darasa la 7, la 6, la 5 anatembea kilomita 2 kuitafuta shule. Tena binti, unategemea anapata elimu hii, hata kama akiipata kesho na kesho kutwa anakuja kuyafanya nini katika jamii? Lazima aje kuwa mwizi na fisadi, kwa sababu elimu aliyoipata aliipata kwa shida. Mazingira yake ya usomaji yalikuwa ni magumu. Kwa hivyo kile atakachokipata ama fursa atakayopata kama sehemu ya kazi lazima aibe. Sawa, elimu inatafutwa kwa shida tunajua, lakini kuna mazingira mengine serikali na mamlaka husika inatengeneza mazingira magumu kwa watoto kwenye suala la elimu. Kuna uhitaji mkubwa wa serikali kukaa chini kuliangalia hili. Kama tunaweza kupeka milioni 20, milioni 15, milioni 40 katika mipira na michezo mingine, tunashindwaje ama serikali inashindwa vipi, wazazi mnashindwa vipi kusimamia na kukusanyika mkaweka mgomo na msimamo ambao utawawezesha serikali kuwaangalia watoto zenu? Mzazi unaridhika kabisa mwanao anatembea zaidi ya kilometers kwenda kutafuta elimu.
Yaani mtoto anatoka saa 12 asubuhi anarudi saa 4 saa 5 usiku kutoka shule. Baba anatoka saa 12 asubuhi anarudi saa 6 usiku kutafuta shule, kwa mimi kutafuta pesa ya matumizi nyumbani. Baba anamfungulia mtoto mlango wa kuingia ndani baada ya kutoka shule. Akikuletea mimba utampiga. Akirejea nyumbani ana maradhi ya ukimwi utampiga. Maradhi ambayo yanaambukizwa kwa njia za ngono utampiga. Akija na mimba, serikali inasema inafungia bwana aliyetia mimba. Mnajua binti kapata mimba kwa mazingira gani? Binti kapata mimba kwa sababu vijana wengi wana elimu hawana ajira. Lakini vijana mabinti wengi ambao wanapitia mazingira haya wanatoka umbali mrefu kwenda kutafuta elimu. Wanakidhi vipi mahitaji yao? Wanapitia hali gani ya maisha? Kuna umuhimu mkubwa wa serikali kuhakikisha wanasimamia mamlaka za elimu na kuwasogezea watoto mashule. Na kuna umuhimu mkubwa wa wewe mzazi kuhakikisha kwanza wewe kama mzazi unasimamia elimu ya mwanao. Serikali pamoja na wazazi, nikiwa kama mwanafunzi, nikiwa kama kijana wa Tanzania ambaye nayatamani maendeleo kwa ndugu zangu Waislamu na Watanzania wengine wa dini tofauti, kuna umuhimu mkubwa wa nyinyi kama wakubwa wetu kwenda kutusimamia katika elimu. Ombi hili liwafikie wazazi pamoja na serikali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.